Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh.
Babu, kama nilivyokuelekeza, unatakiwa kuzingatia maelekezo yote niliyokupatia. Hakikisha usiache hata kimoja. Kama utafanya hivyo, basi majambo yako yatakwenda mzeni. Umeelewa?
Nimekuelewa babu. Labda tu nikuahidi kwamba masharti yote ulionipa nitafanya kwa wakati, na pia tu nikuahidi kwamba mambo yakikaa sawa, basi kila kitu tutamaliza.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Asante babu, kazi njema.
Na wewe pia.
Sasa hizi babu.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Hongera sana. Kigezo cha kwanza umekikamilisha kwa uzuri zaidi na umefata maelekezo yote niliyokupatia. Sasa tunakwenda katika kigezo cha pili. Kama utakifanya kwa ukamilifu, basi hakuna kitakachoharibika.
Toa pesa, pesa eh. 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 Toa pesa,
Vula hilo begi lako, weka hapo.
Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Mwenye mko, mwenye mko. Oh, mwenye mko, mwenye mko. Oh, mwenye mko, mwenye mko. Oh.
Toa pesa, toa pesa, toa pesa. Alijua eti ameyamaliza, kumbe hayo ndo yanatatiza. Alijua kwamba ameyamaliza, kumbe hayo ndo yanatatiza. Mwenye mko, mwenye mko.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Unatakiwa utoke hapa na urudi nyumbani kwako, lakini wakati unatoka hapa hakikisha macho yako umeyafumba.
Sasa babu, naonaje mbele wakati na ninako kwenda ni mbali? Naonaje mbele ngalikuwa natembeaje huku sioni?
Kurukutanta mantetere, hiyo sio kasi yako ya kwamba utaonaje mbele. Hiyo ni kazi yangu mimi Chibwana mwenye mkuu.
Sawa babu.
Umeelewa?
Nakuelewa babu.
Na utakapofika katika nyumba yako, nyumba ambayo uliokaa haina kitu chochote kile, utakapofika basi utakuta kila kitu kipo ndani. Alafu kazi nyingine iliyobakia nitakuja kuifanya mimi. Umeelewa?
Nakuelewa babu.
Mwenye mko, mwenye mko, oh, mwenye mko, mwenye mko, oh, mwenye mko, mwenye mko, oh.
We Monica we.
Mwenye mko, mwenye mko.
Che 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 oh che che.
Mwenye mko.
Usinilonga. Oh che che ah mama che che. Usinilonga. Mama che che ah oh che che. Mama che che ah che che che. Yeah mama ah che che che. Oh mama ah che che. Baba ya longa we oh mama ah che che. Oh che che ma ah che che. Usinilonga we mama ae che che. Oh mama ae che che.
Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh.
Mama aye cheche usinilonga aye mama.
Wacha moli kande kang'ani tule nyungu
Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh.
Toa pesa, toa pesa, toa pesa, toa pesa. Alijua eti ameyamaliza, kumbe hayo ndo yanatatiza. Alijua kwamba ameyamaliza, kumbe hayo ndo yanatatiza.
Mwenye mko, mwenye mko, oh, mwenye mko, mwenye mko, oh, mwenye mko, mwenye mko, oh.
Wanaume tunayopitia, wanaume tunayopitia ni mazito tunayopitia.
Unaweza kufumbua macho yako, maana umeshinda kuruka njia panda.
Tekelo mama, oh wankoma, tekelo mama, oh wamkoma, tekelo mama, ah, wankoma, tekelo mama, eh.
Yule si Monica yule? Ni Monica haki, ni Monica, ni yeye. Sasa imekuwaje Monica yuko na yule mtu wa design kama ile? Mungu wangu, Mungu wangu. Imekuwaje yuko na yule? Babu. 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 Babu.
Oh amkoma. Ah, wankoma tekelo mama hii. Kero mama.
Mume wangu, simu inaita.
Ni nani huyu anaipiga?
Kapesa mume wangu.
Halo Kapesa.
Babu, kuna shida babu. Kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa babu. Pale uliponiambia nitoke nitembee bila kuangalia mbele, nifumbe macho, nimetembea kidogo na nasikia tena sauti inaniambia fungua macho yako, maana umefanikiwa kufika njia panda, unaweza ukafungua macho yako, umeshinda. Babu, nikafungua macho. Baada ya kufungua macho babu, sina nikakutana cha ajabu ambacho kimenishangaza. Nakutana na dadangu mdogo wangu mimi wa kunifuata, Monica. Halafu mazingira yakuwepo nayo hayakuwa sawa babu. Cha ajabu kingine, naangalia nakutana yuko na mtu wa ajabu ambaye amevaa nguo zinazotaka kufanana kama na za kwako babu. Naogopa sana, nikakimbia mbio. Babu nisaidie babu.
Kurukutanta mantetele Kapesa, hiyo ndio pesa yako, huyo ndio mchumia pesa wako. Kwa hiyo hutakiwi kumwogopa hata kidogo.
Ndio mchuma pesa wangu kivipi? Mchuma pesa wangu kivipi? Ah, sasa hiyo inakuwaje? Itakuwaje? Babu, babu, babu. Sasa mimi nakata simu. Unaongea na babu, unaongea na babu.
Yaani wewe kwa nini wewe kutusumbua wewe? Yaani muda wote yani tunakaa tu, yaani muda wote kukaa kuzunguka wewe tu kwa ngani eh? Yaani kuna mtu alikudhalimisha wewe. Wewe ulikuja kufuata utajiri wewe. Tulitaka pesa wewe. Wewe mjinga nini wewe? Sasa kwa nini kutufanya kutusumbua wewe? Kwa nini kufanya kusumbua mizimu wewe?
Naongea na babu.
Yaani kuna mtu alikushawishi wewe? Wewe sikusema kutaka pesa? Eh? Sikusema kutaka utajiri. Sasa kutusumbua mizimu muda wote, kutuzurura na wewe muda wote, kutuzurura na wewe. Yaani muda wote mtu angalia angani huko muda wote kukutafuta wewe bwana wewe. Eh? Kwa nini ulikuja mwenyewe wewe? Kutafuta utajiri kusema wewe mwenyewe kutaka utajiri. Kutaka pesa sasa umesema mwenyewe wewe. Kwa sasa simama huko. Mjinga nini wewe?
Naongea na babu.
Simama Yaani muda wote kutusumbua tu, yaani mtu kuzurura, yaani mtu kuzurura, yaani mtu kwenda kurudi mara kutusumbua. Kwani kuna mtu alikutuma? Si ulikuja kwa akili zako? Ani hapa sasa hivi hapa chomoki mtu. Yaani akitoka mshahara, ukikimbia mshahara, ukikaa chini mshahara, yaani hata ukilala mshahara na mshahara uchagui sehemu gani pa kuchoma bwana wewe. Umenielewa? Yaani mtu kunisumbua bwana muda wote. Ongoza njia.
Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh. Toa pesa, pesa eh.
Hongera sana kwa haya mafanikio uliyofikia. Hapa sasa umefaulu. Kile kilio chako cha kuondoka katika hali ya umaskini kimeshakwisha. Haya ndiyo matunda yako uliyoyavuna. Kile kilio chako cha umaskini sasa kimeshatoweka. Kula matunda.
Babu, babu, nahisi mimi sitoweza, sitoweza. Mimi sikujua kama ni haya. Kwanza naomba unitengue kwenye mikataba tafadhali, nitengue.
Wacha kurukutanta mantetere. Labda nikwambie tu kitu kimoja usichokijua. Huu mkataba haujaingia na mimi, umeingia na misimu. Kwa hiyo mimi sina mamlaka ya aina yoyote ile ya kukutengua katika huu mkataba. Unachotakiwa ni kula matunda tu na si vinginevyo. Hiki ni kifungo baba.
Babu, hawa unawaona mimi ndo wananifanya nimekuja kwako kutafuta pesa. Sasa kama hao wanawatafutia pesa, wao ndo wanakufa. Babu, sitaki, sitaki babu, sitaki kitu, sitaki babu. Kwa nini kuniambia kama itakuja kutoka? Mimi sikujua kama kuna watu watakufa. Yaani huyu aliyekufa ndo ambaye mimi namtafutia. Natafutia wadogo zangu, dada zangu ndo nawatafutia shida. Sasa kwa nini nawatafutia wao ndo wanakufa? Mimi siwezi.
Nisikilize nikwambie, hata kama utachanganyikiwa, aliyekufa tayari ameshakufa na hawezi akarudi tena. Kilichobakia, hili begi unaloliona hapa, huo ndio utajiri wako, na makazi ya hili begi ni kulipeleka chooni. Chochote kile utakachokutana nacho chooni, hautakiwi kuogopa wala kushtuka.
Karibu.
Nimekufuata urudi nyumbani.
Mimi siko tayari kurudi nyumbani na wewe.
Hivi umelizika na mazingira unayoishi hapa? Naongea na wewe, umelizika na mazingira unayoishi hapa?
Bado nipo. Bwana sikia mimi. Nimechoka hayo maisha. Siyataki hayo maisha. Kama ni pesa za jinsia, hamna. Usizitaki hizo pesa. Yaani sitaki, sitaki, sitaki. Nimechoka, sitaki, nimechoka.
Sasa wewe bwana wewe. Sasa muda kusumbua sasa ndio umeisha bwana. Sasa nisikilize nikwambie bwana. Sasa nikuelekeze jinsi inavyotakiwa to hela. Mjinga wewe. Muda wako umefika wewe unanizungurusha. Muda wako umefika unanizungurusha. Unatuzungurusha wewe, zungurusha wewe. Sasa sitaki kupe maelekezo.
Babu umekuja.
Nimefika mjukuu wangu. Haina haja ya kuhuzunika. Dada yako yuko wapi?
Yumo ndani.
Hebu niitie.
Shikamoo babu.
Marahaba mjukuu wangu.
Karibu.
Nimeshakaribia. Naomba mnisikilize kwa makini wajukuu zangu. Haina haja ya kuhuzunika. Mimi najua kila kitu kinachoendelea, kila kitu najua. Haina haja ya kuhuzunika wala kumwaga mchozi, haina maana yoyote. Nataka niwahakikishie, Monica atapatikana hapa na atarudi, iwe kiserikali iwe kiuchawi, Monica anarudi tena hapa.
Sawa babu, tutashukuru sana kama Monica atarudi.
Atarudi na atapatikana. Mimi nataka niulize kidogo, tokea limetokea tukio hili, Kapesa ameshawahi kukanyaga hapa au kupiga simu hata siku moja?
Hapana babu, hajawahi kupiga simu wala kukanyaga hapa.
Sawa sawa. Sasa simu yangu mimi haina salio, lakini lazima apigiwe simu.
Sawa, mdogo wangu kanichukulie simu ndani.
Haya dada.
Yaani mkuu, ile kazi ulionipa mkuu ngumu bwana we. Yaani mtu aelewi hata kidogo. Yaani masharti yote uliompa mkuu, yeye anaenda ndivyo sivyo. Mtu namuelekeza hivi, yeye anaenda hivi mkuu. Yaani haelewi kabisa ni mkuu, ile kazi ngumu ngumu kweli kweli, na sijui kama nitaiweza mkuu.
Mwenye mkuu huyo, mtoa pesa huyo, anatoa pesa kwa nguvu za kishwetwani, anatoa pesa kwa nguvu za miujiza, anatoa pesa kwa nguvu za kishetwani, anatoa pesa kwa nguvu za miujiza. Mwenye mkuu huyo, mtoa pesa huyo, mwenye mkuu huyo, mtoa pesa huyo. Huyu kijana anaitwa Kapesa, anataka utajiri, akaenda kwa mganga, lengo lake apate utajiri. Avofika kwa mganga, mganga kapiga manyanga manyanga manyanga.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, Kilembwe. Kwanza nikupongeze.
Ndiyo mkuu.
Unafanya kazi vizuri sana, lakini kila nikiangalia hapa katika mizimu yangu naona hii kazi ni ngumu, na kuna kiumbe kina nguvu sana kinaingilira ama kinataka kuingilira hii kazi. Toka tumekula kiapo sisi hatujawahi kushindwa.
Ndiyo mkuu.
Na lazima tufanye kitu ili kulifunika hili.
Ndiyo mkuu.
Karibu babu.
Sina haja na ukaribisho wako.
Mwenye mkuu yuko wapi?
Nakuuliza wewe, mwenye mkuu yuko wapi?
Ametoka babu.
Ametoka eh?
Ndio.
Umemficha ndani?
Hapana babu.
Umemficha ndani?
Hapana babu. Hapana, ningekuwa nimemficha ningemtoa babu.
Eh? Eh? Utaki kumtoa, unanificha mimi, si ndio? Unanificha mimi, si ndio? Sawa. Mimi najua aliko, nitampata. Sawa. Sawa, nitampata tu. Najua aliko. Mimi najua aliko mwenye mkuu, nitampata.
Mbaya, oh ah, mama mbaya huyo mama mama mbaya mama mama mbaya mama mbaya huyo.
Anatoa pesa kwa nguvu za kishetani, anatoa pesa kwa nguvu za miujiza. Mwenye mkuu mtoa pesa huyo, mwenye mkuu huyo, mtoa pesa huyo. Kijana anaitwa Kapesa, anataka utajiri, akaenda kwa mganga, lengo lake apate utajiri. Alipofika kwa mganga, mganga kapiga manyanga, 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 kasaini mkataba yeye bila kujua kinachoendelea. Sasa hivi anajutia, watu wanakufa kila kukicha kisa yeye. Ukienda kwa mwenye mkuu ukitaka utajiri lazima utoe kafara, we kafara. Mwenye mkuu huyo, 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 mtoa pesa huyo, mwenye mkuu huyo, mtoa pesa huyo.
Melina.
Queen.
Amani na uzima uwe juu yenu.
Queen, tumetumwa na Malkia tuje tukuulize, vipi kazi aliyokupa duniani unaifanya?
Kazi ninayo na ninapambana nayo. Kama kutakuwa na changamoto nitawahitaji. Kwa hiyo kamwambie Malkia mwanae ninapambana na kazi aliyoniagiza.
Hongera sana Queen kwa kazi nzuri unaoifanya. Ila sisi hatuwezi kurudi kule kwa sababu tumeambiwa tukupe ulinzi mkubwa sana. Popote utakapokwenda tutakuwa pamoja na wewe.
Nimekubaliana na ulinzi huu, ila sitahitaji muonekane kwenye macho ya binadamu.
Hakuna shida Queen.
Mna
Kapesa?
Ndo mimi hapa Kapesa. Vipi? Mnaendeleaje wadogo zangu?
Babu.
Babu? Babu yupo hapa?
Ndio, yupo ndani.
Kapesa, unataka kwenda wapi? Mimi ndo nilokuita hapa. Nakuuliza maswali yangu unijibu kama yalivyo. Niliyokuita ndio mimi.
Shikamoo babu.
Sina haja ya shikamoo yako. Na maswali yangu unijibu kama yalivyo. Sawa? Nataka kujua Monica yuko wapi.
Babu, mimi sijui Monica wapi alipo.
Nataka kujua Monica yuko wapi.
Babu, mimi sijui Monica wapi alipo.
Sasa kama hutaki kunijibu, hutaki kusema, kama hutaki kusema nitakufanyia kitu kibaya mpaka dunia itatetemeka. Nikufanyia kitu kibaya. Monica yuko wapi?
Nasema.
Sema.
Mimi nasema babu. Nasema. Monica. Monica.
Sema, sema.
Mimi nasema babu. Nasema. Monica. Monica. Sumu ya panya, mende, kunguni na viroboto. Sumu ya panya, sumu ya panya, mende, kunguni na viroboto. Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto.
Babu, Kapesa atakuwa kachanganyikiwa.
Hajachanganyikiwa. Mimi najua kila kitu alichokifanya Kapesa. Ila nawaomba ndugu zangu, tafadhali msije mkawatangazia majirani zetu hapa hii kitu kilichotokea hapa. Sawa?
Sawa babu.
Sitaki kusikia chochote. Kimya kimya.
Sawa babu.
Sawa?
Sawa babu, nimekuelewa.
Kapesa atapambana na mimi.
Sawa babu, nimekuelewa.
Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Aya, sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto. Sumu ya panya yo. Sumu ya panya yo. Ah, sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Kunguni, viroboto. Sumu ya panya yo.
Moto, sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto.
Ulitaka kusema nini? Nakuuliza, ulitaka kusema nini wewe? Nakuuliza, ulikuwa kutaka kusema nini wewe? Ule ni mkataba, ule mkataba wa siri. Sio kila mtu tu anakuuliza wewe kutaka kusema. Yaani ustahili kusema popote pale. Yaani unatakiwa uwe mtoto wa kiume. Unatakiwa utumie nini? Unatakiwa utumie nini?
Kaba.
Mjinga wewe. Sio kila mtu anakuuliza wewe kutaka kusema tu, kutaka kusema. Hii ni siri, mpumbavu wewe.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe ndani humu.
Karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama tu, kwema.
Ah, kwema kabisa, sijui hapa.
Salama. Karibu.
Asante. Sasa dada, hivi dada, Kapesa ni mzima kweli?
Ni mzima tu, kwani vipi?
Ah, we, sio mzima bwana. Kapesa sio mzima. Nimekutana naye hapo. Muhindi si Muhindi, Mchina si Mchina. Alafu anatangaza anauza sumu ya panya, alafu hata kifuko hana. Unanambaje mzima wewe? Sio mzima. Mimi nakataa kabisa wewe. Ani anatamba hivi wewe, sio mzima wewe. Sio mzima kabisa.
Ni kweli kakaangu, taarifa hiyo tunayo, lakini pia nashukuru kwa taarifa yako.
Mbona unaonekana mbona kama unafurahiwa na hichi kitu? Sikuelewi, naona kupokea.
Kaka, nimesema asante, nashukuru kwa taarifa.
Ah, basi.
Karibu tena.
Ah, nashukuru. Haya. Vitu vingine havina ta. Haya udada.
Mwenye mkuu, nimekuja na shida ya pesa, nataka nimiliki pesa. Uniangalie nyota yangu ni nyota ya aina gani? Maana huwezi ukamsainisha mtu mkataba asiyojua kwamba unataka nini. Damu ya mnyama mwenye miguu minne au damu ya mnyama mwenye miguu miwili.
Waya, bado sijakuelewa mzee wangu. Nini unakusudia lengo lako? Maana sikuelewi unachokizungumzia ni kitu gani hapa. Wewe ni nani?
Mimi ni mteja wako na ninahitaji huduma yako. Lengo na shida, nataka kumiliki pesa, lakini wewe uniangalilie mimi nyota yangu inataka nini mpaka nimiliki pesa. Hicho.
Korokotanta mantetele. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi si mtabiri wa mambo ya nyota, na sijajua mpaka sasa hivi dhamira yako ni nini hasa. Labda ukatafute mtu mwingine.
Mkuu, kumbuka mimi ni mteja wako. Kuna ugumu gani hapa? Mimi ni mteja wako, tatizo liko wapi? Mwenye mkuu, tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo, isipokuwa mimi si mtabibu wa nyota na siangalii nyota.
Sawa.
Anatoa pesa kwa nguvu za kishetwani, anatoa pesa kwa nguvu za miujiza, anatoa pesa kwa nguvu za kishetwani, anatoa pesa kwa nguvu za miujiza.
Chaka chaka chakachua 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 chaka chaka chakachua.
Igwe.
Igwe mshirika.
Meda mdogo wangu, hivi unajua jana kaka alikuja?
Alikuja,
lakini alivyokuja tofauti na tulivyomzoea. Amependeza, kaja kapendeza hatari.
Kapendeza
sana, yani kama wale wa Nigeria wale wanaoigiza kwenye movie.
Amependeza sana.
Nilishangaa sana nilivyomuona kaka. Amependeza, lakini alitukuta tuko hapa na babu. Babu kitendo cha kumuona tu kaka, alimshika. Alimkuita. Sasa maneno aliyokuwa anaongea kaka kwa babu, alikuwa anasema sumu ya mende, kunguni, viroboto. Sasa mimi mwenzako ile hali nilishangaa sana, nikasema kaka kachanganyikiwa au Ndio.
babu alimkaba kaka?
Sasa sikuelewa kaka amechanganyikiwa au imekuwaje? Sikuelewa.
Dada, mimi sasa hivi hata sielewi. Mbona babu kuhusu masuala ya kupotea kwa Monica amemuuliza kaka, si hata hajakuuliza. Hafu kaka sasa hivi hata haji nyumbani. Simuelewi.
Mdogo wangu. Yaani hapa kutakuwa na kitu. Sio bure. Kweli mdogo wangu ulichoongea. Hapa kutakuwa na kitu anatuficha. Sasa mdogo wangu, usijali tuyaache. Ila mdogo wangu wewe mzembe. Hebu angalia chakula kimeiva kweli.
Bado ndo nimeweka sasa hivi.
Muda wote ule tangu nimetoka kuoga bafuni mpaka sasa hivi.
Jamani dada, huo muda tu umeenda kuoga.
Fanya haraka basi mimi nataka.
Ila dada ya magumu.
Fanya haraka basi mimi nataka nitoke.
Haya dada. Ngoja nichochee choche.
Wewe mbwa mdogo, umetuitia nini muda huu?
Yaani mimi kufanya kumuita bibi, mbona kuja nyinyi?
Bibi ametuagiza tuje tusikilize shida zako kisha tumpelekee majibu.
Mimi nina ujumbe kutoka kwa mwenye mkuu. Amenituma nije kumletea bibi. Sasa bibi yuko wapi?
Basi sawa, tumekuelewa. Tutafikisha majibu, ila jioni utabidi urudi ili uonane na bibi.
Sawa, yeye nitakuja hiyo.
Chaka chaka. Chakachua. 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 Chaka chaka. Chaka chaka. Chakachua. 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 Chaka chaka.
Wacha kurukutanta mantetele. Mzee Msisiri,
Nakusikiliza kibwana mwenye mkuu.
Umepajuaje huku chilingeni kwangu kwenye mizimu yangu?
Nitakosaje kupajua hapa kazini kwako?
Unasema?
Nimekuja hapa kilingeni kwako, mimi mteja wako, uniangalie nyota zangu.
Haya, mbona sikuelewi mzee Msisiri? Mzee Msisiri, mbona sikuelewi? Una maana gani unaposema kwamba umekuja ili nikuangalizie nyota zako?
Mwenye mkuu, mimi ni mteja wako, nimekuja hapa uniangalie nyota yangu. Kipi usichokijua hapo? Kipi kigeni hapo?
Haya,
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Takuja kununua.
Vipi?
Mke wangu, najiuliza hivi mama amelizika kabisa na Johari kuishi maisha magumu kama yale? Sielewi kinachoendelea. Alafu isitoshe Bi Kauye namjua kabisa ni mkorofi. Kwenye hili amekaa kimya tu. Wewe unafikiria kwamba nitakuwa nalia?
Mume wangu, usiniambie kuwa umeenda kwa mwenye mkuu. Kwa jinsi ninavyokuona wewe na sura yako inaonyesha umeenda.
Sasa hilo la kuuliza mke wangu? Nimetoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwake. Nimefika pale nimeanzisha timbwili sio la kitoto. Yaani ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna watu wamekuja wamenizuia. La sivyo nilikuwa nimeshamtoa.
Kapesa. Kapesa.
Kapesa.
Kapesa nini? Kapesa nini? Mishavurugwa, nishachoka na maisha. Naambieni wewe sema Kapesa nini? Ongea.
Ulimuua dada yako kwa tamaa ya pesa, na haya ndio matokeo yake Kapesa.
Kapesa. Damu ya mdogo wako utailipa. Damu ya Monica inatembea.
Igwe.
Igwe mshirika.
Nakusikiliza mbwa mdogo. Simaje?
Yaani bibi, mimi nimetumwa, nimepewa ujumbe na naomba ujumbe usikiliza na upokee. Nimetumwa na mwenye mkuu huko.
Kabla sijakusikiliza wewe ujumbe uliokuja nao, kuna kazi ya muhimu sana natakiwa muifanye, tena natakiwa ifanyike kwa haraka sana.
Lakini mimi sijataka hivi. Mimi sijataka hivi. Sikutaka afe yoyote. Ukweli haki ya Mungu. Mimi sijataka afe yoyote.
Kapesa, damu ya Monica itakulilia daima na kamwe hutokuwa na furaha na hizo mali.
Mimi nishachoka bana. Mimi mwenyewe sijataka haya. Sijataka mimi haya. Mimi sijasema watu wape.
Hizo mali kama hutokuwa na furaha nazo. Na haya ndio matokeo yako Kapesa.
Kazi gani hiyo bibi?
Mwenye mkuu kakupa ujumbe. Sawa. Lakini yeye mwenyewe kakosea. Tena kakosea pakubwa. Na mikono yake yenyewe ishakuwa michafu kabisa. Paka mweusi.
Naam bibi.
Ita kikosi changu. Niitie kikosi.
Mama! Mama! Mama!
Babu!
Monica, mimi. Pesa! Pesa nini sasa? Ndo nini? Ha? Monica, Monica anarudije? Anarudije? Mimi sikutaka Monica afe. Namtafutia Monica, namtafutia Melina, namtafutia Melina. Namtafutia Melina babu. Mimi sikutaka afe yote. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Mimi sikutaka afe mtu. Sikutaka afe mtu. Sikutaka. Hey, majirani. Majirani. Hey, mimi sikutaka afe mtu. Eh? Monica sasa Monica. Monica anarudije? Monica anarudije? Huyo ndo mtu mimi nilikuwa namtafutia. Eh? Amemaliza shule akasome. Tunaishi nyumba yote. Mimi Monica, mimi ndio utafutia familia. Taki pesa. Haya maisha ni maisha tu. Chochote tu nikiwe, chochote kiwe tu. Mimi chochote kinachokuwa naki. Mimi sikutaka mtu. Majirani. Majirani, mimi naona kama nakosa. Mimi sina kosa. Sikutaka afe mtu yoyote. Majirani.
Mbweha.
Naam bibi.
Zogale.
Naam bibi.
Munatakiwa mwende porini mkatafute kuni nzito, kuni ambazo utawasha moto na moto wake ukawa mkubwa. Sawa?
Sawa bibi.
Mba mdogo.
Naam bibi.
Hiyo kazi ya Kapesa natakiwa mwachane nayo, ishakuwa nzito. Anatakiwa akamatwe, apelekwe porini kwa ajili ya kuliwa. Manake kuna mtu kashaingilia hii kazi, na mnatakiwa mjiandae kwa mapambano.
Sawa bibi, nimekuelewa. Jana mwenye mkuu tunamfanyaje?
Huyu mwenye mkuu huyu niachie mimi. Sawa? Hapa.
Nikwambia nini kuhusu swala kwenda kule? Mbona uelewi mume wangu? Kuna vitu vingine vinaepukika tu. Kwani unakuwa hivyo?
Yaani hapo ndo nakuja unanitibua mimi. Mama mwenyewe kwenye hili amekaa kimya. Alafu wewe unaniambia kwamba mama alikwambia nini? Wewe unafikiria tufanye nini?
Yule ni mzazi wako, akikwambia elegea.
Hata kama kwenye hili mimi haiwezekani ni mwana mdogo wangu ateseka kiasi kile. Wewe shida umekalia tu mama mama mama. Yeye mbona kakaa kimya kwenye hili? Kuna nini kinaendelea? Alafu unakuja unaniuliza mbona unawaza sana? Nisiwaze kwenye hili.
Hivi mume wangu, kuna mtu anayependa mwenzie apate tabu? Lakini ukiona yule mtu mzima kuna kitu ameona, ndio maana amekwambia usiende kule.
Sasa mbona asemi kipi? Wewe umeng'ang'ania tu bikauye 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 bika. Mbona kwenye hili kakaa kimya?
Kuna nini hapo kinaendelea? Mbona kama kesi za Chadema na CCM, bikawie bikawie nakuja kule bikawie.
Duga. Hivi unajua kuna vitu wewe huvijui?
Mume wangu, kuna baadhi ya vitu natakiwa uwe na siri.
Acha nimwambie.
Sio acha nimwambie. Wewe mama amekwambiaje? Unakumbuka mama alikwambia nini kwa hili?
Mbona mnanichanganya? Kuna nini? Mnanichanganya.
Duga. Hivi unajua maisha ya Johari mpaka sasa anayoishi?
Sister akafanya nini? Niambieni.
Dada anaishi maisha magumu. Nikisema sana namaanisha dada anaishi maisha magumu sana.
Wangu.
Kwa nini nisiseme sasa?
Sio usiseme vitu vingine, mama amekwambia unyamaze.
Ndo namwambia dada yako anaishi maisha magumu sana. Yupo kwa ule mpuzi mmoja. Weston boy, nakupa jukumu, fanya jambo moja. Huo tomboy wako upeleke kule kule ukamchukua dada yako aje hapa nyumbani. Sisi tunaishi maisha mazuri hapa. Alafu dada anateseka kule.
Shemeji, naomba niambie kuna nini kinaendelea?
Afu sikiza nikwambie na wewe. Usinichanganye. Mimi sio shemeji yako, mimi ni wifi yako, sawa? Wewe ni mtoto wa kike. Sio kuvaa mavazi ya kiume ukajifanya wewe mtoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kike na una jinsia ya kike. Sasa sikiliza. Na haya mavazi unajifanya kuvaa vaa, jichetue tu. Subiri siku moja zako kubangua ndo utajua kama jinsia gani mshezi.
Eh, uvimba.
Naomba nisikilize. Acheni hizo porojo zenu. Fanya jukumu nilokuambia. Sawa? Nenda kule ukaanzishe timbwili urudi na dada yako hapa nyumbani. Soka kuongezana kujibishana bishana maneno afu unajibishana na wifi yako. Mimi sipendi bwana.
Pesa toa pesa, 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 pesa.
Mimi nimechoka. Mimi sina kosa mimi. Sina kosa lolote. Mimi sina kosa lolote. Sina kosa lolote mimi. Sina kosa mimi. Sina kosa. Sina kosa lolote. Sina kosa. Mimi sijaua mtu. Sijaua mtu.
Babu, nimekutana na kaka Kapesa. Amechanganyikiwa. Kawa chizi babu.
Igwe.
Igwe mshirika.
Yaani bibi, kile kiumbe kile kilichokuwa kinatusumbua sasa nimekibwaga hapa, iki hapa bibi. Yaani iki hapa.
Mimi sio kiumbe sasa. Mimi sio kiumbe, mimi binadamu bwana. Mimi binadamu. Oh, kula sweta.
Nyamaza. Mjinga nini wewe? Yaani unaongea tu unaongea tu unaongea. Unajua unaongea na nani mjinga wewe? Huyu ni mtu mkubwa huyu, bibi wa mabibi, mjinga wewe.
Mimi sijataka.
Nyamaza. Mjinga. Wewe mkumbavu nini? Wewe mjinga eh? Mjinga kweli.
Biblia inasema. Biblia inasema.
Biblia. Mjinga huyu. Hivi huyu mkumbavu. Yaani yupo hapa analeta mambo ya Biblia mjinga.
Safi sana mbamru. Umefanya kazi nzuri. Sasa sikia. Afungwe kamba miguuni na mikononi. Kisha hapo atiwe bakora barabara.
Ntoa mpesa, ntoa mpesa, ntoa mpesa, Ntoa mpesa.
Bakora. Barabara.
Melina, usiniogope, ni mimi babu yako.
Dada, kuna nini?
Sasa nisikilize, nisikilize Melina.
Dada, kuna nini bana? Mdogo wangu, hebu acha bwana.
Hebu chukua beseni, chukua beseni ndio nalo hapo kwenye uwanja wako.
Kwani umefanya nini?
Hebu chukua maji na umimine kwenye hiyo beseni.
Dada, mbona sikuelewi? Kwani umekuwa chizi?
Kisha chukua majivu pamoja na chumvi uchanganye.
Sijaelewa tu mdogo wangu.
Kabla hujatia kwenye maji yatembee mate kidogo, alafu ndo uweke kwenye maji hayo. Angalia kwenye mkono wako wa kulia, kuna nyumba yangu ndogo iko hapo. Kwenye hiyo nyumba kuna dawa iko hapo. Hebu chukua hiyo dawa uweke kwenye hayo maji.
Nisubiri nini dada?
Fanya haraka Melina.
Basi niambie mimi mdogo wako dada, umefanya nini?
Hiyo weka kwenye maji. Ulikotoa hiyo dawa kuna mfagio wenye mkono mwekundu. Chukua huo ufagio, ushike vizuri, ushike kwenye mshikio. Haya, koroga hayo maji, koroga hayo maji Melina.
Vuruga. Sasa nisikilize vizuri mjukuu wangu. Maji hayo, tafuta njia yoyote ambayo huwa anaipitia Kapesa kuingia humo ndani. Mwaga hayo maji njiani anakupitia. Shika beseni Melina. Tulia mjukuu wangu. Hebu leta kwenye njia ambayo huwa anaingilia, napenda kuingilia wakati nakuja hapo nyumbani, kisha umwage hayo maji. Hapo umemaliza kazi, niachie mimi iliyobaki, niachie mimi mjukuu.
Kwa familia vipi? Mbona kama hivyo? Mbona kama upo sawa mchizi?
Sio poa mwanangu, sio poa.
Kuna mtu kajifrogete ngete kosi au? Kama kuna mtu kazingua, poa na utawala. Tunaishi naye kibampali. Nenda nikamchukua brother Chado, nikamchukua misumari, tukatie misumari. Eh? Familia. Poa familia. Afu mchizi kama kuna mtu kafrogeti si anielekeze? Kama kuna mtu kafrogeti alielekeze, nikachukue kosi tukamue mtu. Mimi nimemisi midamu kichizi yani.
Dada sema bana, niambie basi hata mimi mdogo wako nijue kisa nini.
Hivi wewe mdogo wangu, ukiona kitu huwezi ukakinyamazia. Sitaki maswali swali yako.
Mimi nakuacha kama ulivyo. Maana nimekuhisi ukashuka kapi.
Bibi, kazi uliotuagiza tufanye tushaimaliza. Mzigo upo mwingi, kuni tumechukua za kutosha bibi. Hapo tabidi utupe maagizo mengine nini tufanye bibi.
Sasa chukueni hizo kuni, kamzungushieni yule kiumbe, washeni moto kwenye kuni zile, kamuweni mafuta yake, chukueni na ubongo na mifupa yote chukueni. Hapo kazi itakuwa imekwisha.
Hilo ondoa shaka bibi, nitafanya kama unavyotaka bibi, ila mjukuu wako usinisahau, napenda sana bandama bibi.
Bwana we, kwanza fanya haya nilokuagiza haya, alafu haya mambo mengine hayo tutaangalia baadaye.
Sawa bibi.
Sikiliza mbwa mdogo, mnatakiwa mfikishie salamu mwenye mkuu. Usiku huu anatakiwa atue mkoa wa Kigoma moja kwa moja mpaka kwa mzee Tibazukuli. Hakikisha anaupata mkia wa nguva anayepatikana katika ziwa Tanganyika.
Sawa bibi, lakini bibi, nakumbuka uliniambia mwenye mkuu yupo kwenye vita vikubwa. Sasa hivi vita wewe unavifanyaje hivi bibi?
Na ndio maana nikasema aende mkoa wa Kigoma akatuletee hiyo hazina, kwa sababu mwenye mkuu ameingia katika vita nzito ya familia ya Queen wa Miamba, familia ya Kapesa na familia ya Bi Kauya, na hii itatupelekea kutugharimu mpaka sisi tukaingia katika matatizo. Ndio maana anatakiwa leo hii arudi na mkia wa nguva.
Basi sawa bibi, hiyo taarifa imefika bila tatizo lolote hapo. Yaani hiyo kitu kimeisha iko bibi.
Mwenzako yuko wapi?
Yupo kaskazini.
Sawa. Sasa kamwambie Malkia kuwa Mwisi ameagiza kanda ya ziwa Kigoma, ameenda kuchukua hazina kwa ajili ya maangamizi. Jeshi liagizwe mara moja, asirudi tena huku, yaani hata ziwa la Kigoma asilinuse. Awe ameshikiliwa na kufungwa katika gereza la miamba.
Sawa Queen. Taarifa kwa Malkia hakika itafika.
Bibi, nimekuja kukupa taarifa. Kapesa tangu tulivyomfungia pale kinashangaa ghafla tumuone bibi. Tumemtafuta kona zote hadi kwenye jilango nimemwangalia hatujamuona bibi. Ndio maana hata kuni nimeshindwa kupanga mpaka sasa hivi kwa sababu hatumuoni bibi.
Unasemaje?
Kapesa katoweka bibi, hatumuoni tena.
Katoweka? Katoweka amekwenda wapi? Nani katoa ruhusa ya kumwondoa huyo Kapesa? Ruhusa ametoka kwa nani? Twende kwanza kwa.